Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, Staffan de Mistura, ametangaza raundi nyingine mazungumzo ya amani ya Syria yatakayofanyika mjini Geneva. Makundi hasimu yatakutanishwa katika kipindi cha wiki 2 kuanzia Machi 23. Ajenda kuu zitalenga utawala, katiba mpya, chaguzi na vita dhidi ya ugaidi. Kiasi ya wasichana 22 wamekufa katika mkasa wa moto kwenye makazi ya watoto walionyanyaswa nchini Guatemala. Wengine 40 wamejeruhiwa vibaya na huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Moto huo unafuatia vurugu kati yao na watumishi wa kituo kutokana na madai ya unyanyasaji wa kingono na mateso. Serikali imetangaza siku 3 za maombolezo. Kenya inataraji kuajiri madaktari kutoka Tanzania na Cuba baada ya madaktari wake kukataa kusitisha mgomo uliodumu kwa miezi 3. Hospitali Kuu ya Kenyatta tayari imewatimua madaktari 12 na 40 waliosalia wamepewa onyo. Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alionya kuwatimua watakaopuuza agizo la kurejea kazini. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amekanusha kwamba alifahamu udanganyifu uliofanywa na kampuni kubwa ya magari ya Volkswagen wa vifaa vya kuficha matokeo ya vipimo vya utoaji wa hewa chafu kwenye magari yake. Ameiambia kamati ya bunge alisikia kashfa hiyo kwenye vyombo vya habari. Hata hivyo, Volkswagen iliomba radhi na kuahidi kurekebisha hali hiyo. Barcelona imeiangamiza PSG kwa mabao 6-1 na kufuzu katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Kipigo hicho kinafanya jumla mabao kuwa 6-2 na kuiondosha PSG kwenye michuano hiyo. Benfica nayo imeaga mashindano hayo baada ya kipigo cha mabao 4-1 kutoka kwa Borussia Dortmund.